Mwaka 2019, kipindi ambacho msanii Rema kutokea nchini Nigeria akiwa na umri wa miaka 18 pekee aliweza kuwateka mashabiki wa muziki mzuri hasa kutokea hapa Afrika na nje ya Afrika kupitia single inaitwa Do Maybe. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 na mpaka sasa ni miaka mitatu tunamzungumzia Rema kwenye rank ya juu miongoni mwa wasanii wachache kutokea Afrika wenye umri mdogo ambao wameweza kuliteka soko la muziki. Sasa kipindi ambacho hii single ya Do Maybe inafanya vizuri kwa mwaka wa 2019, msanii kutokea nchini Marekani Lil Nas X aliamua kushow love kwa msanii huyu kutokea nchini Nigeria, ambapo kupitia Insta story aliweka kipande cha video kikimuonesha akiwa anasikiza hii ngoma kama anaicheza hivi, na pia mara baada ya hapo akawa na comment na kulike kwenye baadhi ya post ambazo msanii Rema alikuwa akizipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, and Rema mwenyewe akana respond kutokana na hiki ambacho msanii Lil Nas X alikuwa akikishow kwake. Sasa Lil Nas X kwa sasa amezua gumzo sana hasa kwa nchini Nigeria, na hii ni mara baada ya kuonesha kwamba Rema ni miongoni mwa wasanii ambao anahitaji kushirikiana nao kwenye kazi za kimuziki. Lil Nas X kupitia Twitter aliweka video hii ambayo amejirekodi na hapo kwa juu ikiwa imeandikwa kwamba artist who I want to make a song with, na kisha mara baada ya hapo kuna picha ambazo zinapita hapa za mastaa mbalimbali akiwepo Lil Uzi, SZA, Kid Cudi, Tyler the Creator, Cardi B na Rema kutokea nchini Nigeria pamoja na Ariana Grande. So Rema, msanii pekee kutokea Afrika nchini Nigeria, amejumuishwa kwenye list ya wasanii ambao Lil Nas X anahitaji kufanya nao kazi, akiwemo na Cardi B, Ariana Grande, SZA, Kid Cudi na Lil Uzi. So hii imekuwa ni story positive sana, imeweza kupokelewa in a positive way kwa mashabiki wa muziki mzuri, lakini pia hasa kwa Nigeria ambao kwa sasa muziki wao umezidi kuwa na penetration kubwa sana nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani. Hii imekuwa ni story nyingine positive kwa msanii Rema ambaye si tu hapa Afrika anafanya makubwa pia kwa nchini Marekani. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.